Kuna wanawake ambao wanapitia maumivu makali sana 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 sana. Nikisema sana na kusudia sana wakati wa hedhi. Kuna wanawake ambao wanapitia maumivu makali sana wakati wa hedhi. Leo nitakutajia sababu ambazo zinapelekea kupitia maumivu makali sana wakati wa hedhi. Kwanza, kutokunywa maji ya kutosha. Kama mwanamke huna kawaida ya kunywa maji ya kutosha, utapitia katika changamoto hii ya maumivu makali sana wakati wa hedhi. Lakini jambo la pili, kuto kufanya mazoezi. Kuna wanawake wao wapo wapo tu, wapo wapo tu, hawafanyi mazoezi. Hii itakuathiri na itapelekea maumivu makali sana wakati wa hedhi. Pia jambo lingine ni uvimbe kwenye kizazi, fibroids. Kama una uvimbe kwenye kizazi huweza kupelekea changamoto ya kupata maumivu makali sana wakati wa hedhi. Pia kama una changamoto ya endometriosis. Endometriosis ni changamoto ambayo inapelekea maumivu makali sana wakati wa hedhi. Na jambo la mwisho ni mvurugiko wa homoni. Kama homoni zako zinavurugika, hazina utaratibu maalum, huweza kupelekea changamoto ya kupata maumivu makali sana wakati wa hedhi. Tibu changamoto yako sasa na mimi Dr. Ramadhani Afya Salama, ili uweze kupata salama ya afya yako, pia uweze kulinda afya ya uzazi wako. Njoo WhatsApp, wasiliana mimi nikupatie elimu, pia nikupatie supplement, virutubishi ambavyo vitakusaidia kutoka katika changamoto hii. Comment, like,